Sana. Na naomba mnaonisikiliza popote ulipo Marekani, Kenya, popote ulipo Tanzania, maanake tuko live. Nataka nizungumze. Leo ni siku ya haki za binadamu. Umoja wa Mataifa uliitenga hii siku baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Inasherehekewa kila mwaka tarehe 10 Disemba. Ni siku ya haki za binadamu. Tunaposimama leo kama Chadema, tunapojipanga kama chama kuchukua nchi, nchi yetu imeridhia mambo ya Umoja wa Mataifa, ikiwepo suala la haki za binadamu ambao lilianza mwaka 1948. Na kwenye masuala ya haki ya binadamu kuna haki za msingi. Ziko nyingi, lakini kuna haki za msingi tano ambazo ningependa niziseme ili nimalizie hotuba yangu. Hizi haki za msingi za msingi kabisa ambazo taifa letu limeridhia. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi. Kwa hiyo serikali hii ina wajibu kulinda uhai wa Mtanzania kwa sababu hiyo ni haki ya kuishi. Katika kipindi cha hivi karibuni watu wamekuwa wanakufa kama kuku, haki zao za kuishi hazijalindwa. Kuishi ni haki yako, hupaswi kunyang'anywa uhai wako. Haki ya pili ni uhuru. Tunasherehekea siku ya haki za binadamu. Uhuru, liberty, ni haki yako. Haki nyingine, freedom from slavery, kuondokana kwenye utumwa. Hupaswi kuwa mtumwa wa mtu yoyote. Hiyo ni haki yako ya msingi, mtu asikutumikishe. Haki nyingine ya msingi, usiwe tortured. Kwa torture kwa Kiswahili nasema nini? Mateso. Tumepitia katika kipindi kikubwa ambacho Watanzania wameteswa. Nchi hii imekuwa na chemba za kutesa watu, kufunga mikono, kuwachapa viboko, wengine kuwagongelea misumari. Hiyo ni haki ya msingi, hupaswi kuteswa. Tanzania tumesaini, tumeridhia. Tunapokusanyika hapa wanachadema, tuzikumbuke haki hizo. Haki nyingine, uhuru wa mawazo, uhuru wa kujieleza. Na ndio maana nchi hii tumesema ni nchi ya kidemokrasia, kuwe na uhuru wa kujieleza, asikufumbe mtu mdomo. Ndani ya miaka 6 tulipata utawala wa mtu anayetaka aseme yeye tu, wengine wasiseme. Uhuru wa kutoa mawazo yako, to express your opinion, ni uhuru na ni haki yako. Ndio maana leo kuna siku ya kusherehekea kimataifa. Naomba ziko zingine nyingi, nimesema nitangulize kwanza hizi tano. Naomba wanachadema, tunaposema sisi ni chama cha kidemokrasia, muondoke mkijua hizi ni haki zenu. Muondoke mkijua hizi ni haki zenu. Sasa niseme jambo moja ninalotaka kulimalizia. Kama taifa, kwa nini tumefika hapa tulipo? Ukiwa na sura nzuri lakini akili yako haifanyi kazi, unasababisha mwili wako kuteseka. Nimesemaje? Kwa sauti nimesemaje? Ehe. Kama nchi ni nzuri alafu fikra za nchi ile ni za hovyo hovyo, rasilimali za nchi hiyo zitakuwa matatizoni. Kinachotesa taifa la Tanzania pamoja na rasilimali tulizonazo, thinking ya Watanzania, software ya viongozi wetu haifanyi kazi, na ndio maana tunateseka. Tuna barabara mbovu kwa Sababu software haifanyi kazi. Nikisema tuna barabara mbovu, sema kwa sababu software haifanyi kazi. Tuna barabara mbovu, tuna hospitali za hovyo hovyo. Mnaniangusha, nataka msikie sauti mpaka viongozi wasikie. Naanza tena, tuna barabara mbovu kwa sababu tuna hospitali za hovyo hovyo, tuna elimu ya hovyo hovyo, tuna viwanja vya ndege vya hovyo hovyo. De Klerk, rais wa Afrika Kusini Botha, alisema uwezo wa Mwafrika kupanga mambo yake huwa hauzidi mwaka moja. Anasema Pretoria, Johannesburg haikujengwa kwa wishful thinking, ilijengwa kwa brain ya mzungu. Ukiona mambo yanaenda hovyo hovyo nyumbani kwako, yanaenda hovyo hovyo kwenye taifa, tatizo ni thinking yako, tatizo ni brain yako. Kwa bahati mbaya tuna mfumo wa hovyo hovyo kwa sababu mifumo ya ulinzi ni ya hovyo hovyo, kwa sababu haiwezekani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema nchi hii ni ya mfumo wa vyama vingi, alafu anakuja OCD hataki ufanye mikutano. Tatizo ni nini? Haiwezekani jaji wa nchi hii anayepaswa kutoa haki bila kuonea anafunga watu kwa kuwaonea. Tatizo ni nini? Haiwezekani nesi anayetakiwa kuhudumie analipwa mshahara kwa ajili ya kukuhudumia, lakini anakuwa mkali kama polisi. Tatizo ni nini? Mifumo ya nchi hii iko ovyo ovyo kwa sababu ya nini? Ndugu zangu, tutaendelea kuwaweka fisi na mbweha kwenye ofisi za serikali huku tukijua tatizo ni nini. Na ndio maana Chadema tunakuja na suluhisho kwamba badilika kwenye kichwa, mambo yote yatabadilika. Kuanzia kwenye familia yako, badilika wapi? Mambo yote yatafanya nini? Kwa hiyo unayoyaona matatizo ya kilimo, ndio maana nimezungumza juzi Mlimba, ndio maana akili ilivyo ndogo ambayo haiwezi kwenda mbele. Mkuu wa mkoa au waziri amevaa suti na gari kubwa anatembea, unadhani mtu wa maana kabisa, kumbe hana majibu kabisa ya matatizo ya Watanzania. Anakuja anasema maji hakuna kwa sababu mto Ruvu umekauka. Tatizo ni nini? Anadhani maji yanapatikana kwenye mto Rufiji tu, akili yake imefika hapo. Anakuja na gari kubwa Aweso na suti ameshona, anatembea, watu wakimpigia makofi, lakini hana majibu ya matatizo ya maji. Anakuja Bashe hapa anazungumzia kilimo. Duniani kote kilimo kimeendelea kwa masuala ya umwagiliaji. Nimeishi South Africa, kuna madamu mengi wametengeneza ili watu waweze kumwagilia. Ukimuuliza atasema mvua hazinyeshi. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Anakuja Januari hana majibu ya umeme. Anakuja hapa anasema mabwawa yameshuka kiwango. Eziifu ndio leo tunapata uhuru, hata hatujuagi kwamba mvua hainyeshi. Tatizo ni nini? Software. Kwa hiyo tunataka chama chetu kiwe na watu wanaofikiri kwa viwango vya juu. Tuwe na chama cha wakakamavu, chama chenye kuleta mabadiliko, lakini kwanza software yetu hapa ifanye kazi sawa sawa. Kwa hiyo kusanyiko hili ni waombe wana Chadema, Chadema family, tunapoondoka kwenda nyumbani, Kila mtu akarekebishe software yake, sawa sawa. Ukarekebishe software yako. Mama, mtindo wa nywele na bei ya hereni isiwe kubwa kuliko software yako. Kijana, mtindo wa kunyoa nywele na raba ndopa ulioivaa usiwe na bei kubwa kuliko software ya kichwani mwako, sawa sawa. Tunataka tuwe na wanachama wa Chadema wenye akili, wenye uelewa, wenye thinking kuweza kulibadilisha taifa hili. Taifa hili haliwezi kubadilika kama tutaendelea kuwa na software ya Chama cha Mapinduzi. Wameferi, uwezo wao ni GB moja, ndio maana matatizo ni luluki. Kwa hiyo niwaombe, chama chetu kitatangaza mikutano. Hatutasikiliza cha RPC wala OCD, tutafanya mikutano. Naomba mnisikilize. Hiyo mikutano tunayokwenda kufanya, hatuendi kufanya fujo, tunaenda kuwauliza kwa nini tuko katika mazingira ya ovyo. Bob Marley aliwahi kuimba akasema, the fool, yani mtu mjinga ana kiu katikati ya maji. Nchi hii ina maji all over, but we are thirsty. Nchi ina maji all over, we are thirsty kwa sababu we are surrounded na watu ambao software nini haifanya kazi. Mimi niwaombe, tutakapoondoka tutapita kwenye kata, mnaiona timu imejipanga vizuri hii, tushikamane, tuendelee kwa nguvu ile ile kukijenga chama. Sawa sawa. Sawa sawa. Wangapi mmeelewa? Wangapi mmeelewa? Na washukuru sana. Nimesema nitaongea kwa kifupi. Mimi nipo, nitakuja kwenye kata zenu, na kwa nafasi hii naomba nimsimamishe kamanda rafiki yangu, kamanda mwenzangu Sugu Changu, hebu simama ili aweze kuzungumza na.